Mnatupokea, mnatupokea. Hapa tunaye Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nipe ile list, nipatie ile list hapa, patie list bwana. Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na hapa tuna ndugu Rigathi Gachagua. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui. Tuko na maseneta wengi, Seneta Maanzo wa Makueni, tuko na Seneta John Methu wa Nyandarua, ako wapi kijana? Tuko na Seneta Murango wa Kirinyaga, tuko na Seneta Onyonka Kisii, tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi yako hapa Embakasi North. Tuna Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti, huko Makueni tulikokuwa jana. Tuko pia na nilisema Mheshimiwa Robert Mbui, tuna Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, tuna Mheshimiwa Muya kutoka Kipipiri. Watu wametoka mbali kuja kusalimia watu wa Mazeras. Mnawapokea? Kama mnawapokea nipe Wiper. Nikisema harambee, sema one time harambee. Naweka kidole namna hii, harambee. Wangapi wanakubali ni one term hii maneno hii? Kuna wengine, kuna Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu, sijui kama hako hapo. Kuna Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South, ako wapi Mawathe? Wako kila mahali. Ako wapi Mawathe? Ako huko kwa raia, mpigie makofi, ameingiliana na nyinyi huko. Tuna Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central. Tuna Mheshimiwa Chome, tumemwacha nyumba, amerudi. Sijui kama Mwashako bado ako nasi, walitupokea kule Voi. Alafu tuna Mwana Mule, ako wapi Mwana Mule? Kutoka Mwashako yule kijana kutoka kwa milima Wundanyi kule. Alafu tuko na wakili Ndegwa, tuko na Victor Munyaka, tuko na mama Jessica Mbalu, tuko na Masika Kuya, tuko na Susan Kiamba, mama mjumbe kutoka Makueni. Kwa kifupi, kwa sababu tuliamua tuingie Kilifi, tuingie Kwale, tuingie Mombasa, na ujumbe ni moja. Ujumbe ni vile Wakenya wameona wameteswa na serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi mmeteswa huku Mazeras? Wangapi wanasikia wameteswa na serikali hii? Kwa hivyo tu ujumbe ni kwamba vijana wetu wameuawa, vijana wakauawa Kenya nzima, na wananchi wanasema vijana hawezi kuuawa tu ovyo, na hali serikali yoyote yenye mamlaka kamilifu kazi yake ni kuchunga maisha ya wananchi wake, lakini hii badala ya kuchunga maisha inawaumiza watoto, hawawezi kuvumilia hata kuwa criticized democratically. Tunakumbusha Kenya ni nchi ya demokrasia. Wangapi wanajua tuna demokrasia ya kutosha Kenya? Kwa hivyo lazima ujue, hata kama ukubaliani na mwenzako, chini ya katiba mpya 2010 uko na uhuru wa kuzungumza, uko na uhuru wa kufikiria, na hata uko na uhuru wa kufanya maandamano. Vijana walifanya maandamano kikatiba wakauawa, na ndio tunasema tarehe 25 mwezi huu itakuwa ni siku ya kusherehekea na kukumbuka wale vijana wetu ambao waliuawa na serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio tunasema wao, ndio tunasema kwamba wao, hii serikali itakuwa one term. Harambee! Harambee! Wangapi watajiunga kukumbuka vijana hawa ambao waliuawa na serikali? Na kwa hivyo sisi tukaungana na hatuna mchezo.
Kidemokrasia, mtu akishindwa na kumiliki na kuhakikisha usawa wa nchi, maisha yanakuwa hoi. Zote Wakenya tumekuwa walala hoi badala ya kuwa walala hai. Vijana hawana kazi, kina mama wanalia, wanasema mama mboga itakuwa serikali ya mama mboga. Mama mboga gani ameingia kwa serikali ya Ruto? Hata vijana wa bodaboda watashirikishwa. Alafu anakuja kupitia mlango wa nyuma. Juzi wametoa shilingi milioni 10 kwa kila constituency kwenda kuwaonga wananchi. Tunasema hiyo serikali, hiyo pesa ni yenu. Kwanza ichukueni vile watu wa Machakos walifanya jana. Walichukua hiyo pesa na akamwambia Kindiki na mtu yako one term. Wangapi watachukua hiyo pesa na kuambia one term? Wamechelewa. Na kwa hivyo wananchi wameamua kwa kauli moja, nchi ni yetu. Kwa hivyo nyinyi wakaaji wa Pwani, tumekuja tukijua kwamba nyinyi na sisi pamoja ni wale ndugu Riggy G anaita makasi. Anasema Ruto, mtasikia, mnataka msikie? Anasema Ruto amekosa tabia, anaingilia mambo ya makasi. Kwa hivyo ngoja huyu ndugu sasa asalimie huyu ndugu Eugene Wamalwa, alafu turudi pale kwa Riggy G.
Mazeras hoye! Tukisema harambee tusikie one time. Harambee! No, nataka nisikie kina mama wa Mazeras peke yenu. Kina mama harambee! Tusikie wanaume sasa harambee! Ai, ninyi ndio wenyewe wana. Sisi leo tumekuja Pwani tusikie mnasema nini. Mimi nimetoka kule Western na ndugu yangu Senator Cleo ako hapa Malala atawasalimu. Ndugu yangu Onyonka Senator wa Kisii ako hapa, na leo nataka niambie watu wa Pwani kutoka Kisii hadi Kitale, sisi tumeamua William Ruto ni one. Tumetembea Ukambani kuanzia Kitui, Machakos, jana tumekuwa Makueni. Ukambani wamesema ni one. Tumetoka Nairobi wamesema ni one. Mlima Kenya yote na Riggy G mwenyewe wako hapa, kaunti 10 wamesema ni one. 75% ya Wakenya wamesema nchi yetu imechukua mwelekeo mbaya. Our country is headed in the wrong direction, na ndio sababu anasema Ruto must. Alikuja hapa akasema bottom up, ati atachukua kina mama, mama mboga, boda boda watoe chini awainue. Amewainua kweli? Alisema pesa mfukoni, lakini hakusema ni mfuko wa nani. Kina mama mboga ameweka pesa mfuko yenu, boda boda kuna pesa mfukoni mwenu. Pesa yote imeingia mfuko wa Zakayo. Ameongeza ushuru 2023, 2024. Wiki ijayo wanataka kuongeza ushuru tena, Finance Bill 2025. Mtakubali kweli? Tumeambia Zakayo ashuke ndio ushuru ushuke. Mazeras, Zakayo ashuke asishuke? Mmeamua ashuke. Kando na ushuru, ufisadi umetoka bottom umeenda up. Uongo umetoka bottom umeenda up. Hapa kwenu Pwani, ako analenga hii bandari yenu ya Mombasa, anataka kuinyakua. Port ya Lamu anataka kunyakua. Hata nasikia hii soko yenu hapa Mazeras, mchungane kabisa hii. Ati soko pia inaweza enda. Kabla soko ya Mazeras kwenda, tunasema Zakayo afanye nini? Kasongo afanye nini? Aende asiende? Hebu tusikie tena harambee. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kabla ya kumuita ndugu Riggy G, nikubali nimuite Kasheri kwa niaba ya majensi. Kasheri yako hapo, ako hapo, mpatie microphone. Alafu ndugu Riggy G ataongea.